Watu wanapima magonjwa katika sekta za afya binafsi, wanapima magonjwa, wanaambiwa magonjwa kwamba labda mtu anaumwa typhoid au kwamba UTI inamsumbua, ambapo unakuta yeye anafanya hivyo tu ili apate hela. Unakuta mtu hayo magonjwa yamsumbui, ila kwa sababu ameshafika katika sehemu husika hilo eneo, inabidi tu aambiwe hivyo ili kwamba aache chochote kitu, kwamba atoe hela, kwamba huduma imeshafanyika. Lakini muda unavyozidi kwenda, yule mtu unakuta ugonjwa ule unazidi kukaa ndani yake na kukaa, anapoenda katika huduma za serikali au katika hospitali za serikali, anaenda kule anakuta ugonjwa umeshakuwa ni mkubwa tayari, unakuta unatumia gharama kubwa kutibika, huenda angewahi mwanzoni ungekuwa ni mdogo.
Je, narudi pale pale kusema au ni watu wanaoajiri ndo hawapo clear na kazi zao, au shida inakuja kwenye vile vipimo wanavyopewa? Hapo ndipo serikali iangalie ni jinsi gani inatusaidia sisi watu wa hali ya chini huku.
Kwa mfano kama juzi mimi mwanangu nilikuwa nimempeleka hospitali. Nimeenda kupima nikaambiwa mtoto hana UTI. Nimerudi nyumbani. Ana malaria. Nimemtibia kupitia malaria, mtoto haponi. Nikirudi hospitali nyingine naambiwa mtoto hana malaria, ana UTI. Kwa hiyo wanazungusha. Wanachotaka wao kwamba uende pale uongeze wingi wa matibabu na wingi wa upimaji wa hela.
Kwa hiyo waangalie, kwa sababu vituo vya afya vipo, hospitali zipo, lakini kwa sababu hakuna huduma ambazo ziko sahihi, hawa watu ndio maana wanakuja wanakimbilia kwenye maabara ambazo haziko rasmi kwenda kupima magonjwa yao, na mwisho wa siku wanaambiwa kwamba wana magonjwa na wanatumia dawa. Mwisho wa siku wanaenda kupata athari kubwa ya kiafya katika miili yao na vitu vingine vinavyohusiana na hivyo.
Huu tu ni ukosefu wa maadili, kwenda kinyume na maadili ya taaluma zetu, kwa maana wale wanaopima na wale wanaotoa dawa na wale wanaohudumia walio wagonjwa. Sekta ya afya sio sekta ya biashara, ni sekta ya huduma, na ikishafika hatua hiyo ni pale ambapo baadhi ya wananchi wanataka kufanya sekta ya afya kuwa sekta ya biashara, na sehemu kubwa wanaotoa majibu hayo wanatoa majibu hayo kwa malengo ya kujinufaisha kwa ajili ya kupata pesa. Sisi kama mkoa wa Mtwara tutaendelea kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji katika vituo vyetu kama mkoa, na tutaelekeza halmashauri zetu pia kupitia waganga wakuu wa halmashauri wapitie katika hivi vituo vya huduma binafsi pamoja na mashirika ya dini yaliyoko kwenye mkoa wetu ili kujiridhisha na vipimo vinavyotolewa kwa wananchi. Je, ni vipimo vya kweli?